Kwa hiyo miradi hii tuliyoambiwa, nguruwe, kuku, miradi mbalimbali, baadaye jana makundi ya miaka 25 mpaka 44, 45 mpaka 54 na yale makundi ya lala salama 55 mpaka 65 yalipanga miradi. Haitapotea bure. Kila mmoja atakapotoka hapa lazima tu neno lile halitapotea.
Awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mungu ambaye alitusaidia kulipata hili ambalo leo hii tunasimama tukiwa na shukurani kumshukuru Mungu kwamba hili nalo limefanyika katika dayosisi yetu. Kwa tunamwambia Mungu asante, tunamshukuru kwa kutuwezesha. Isingekuwa rahisi. Siku hizi kukutana vigumu vigumu, sio kama zamani. Kukutana zamani ilikuwa nafuu nafuu, lakini siku hizi ni vigumu kweli kweli. Wakati sisi tunaanza uchungaji, sidhani kama wengi sana wengine hawakuona enzi hizo. Ilikuwa enzi ambazo kukutana ilikuwa rahisi. Yaani magodoro mawili yanawekwa pamoja hivi, halafu wanalala wachungaji watatu. Enzi hizo. Kwa hiyo ilikuwa rahisi rahisi kidogo. Na wakati mwingine kwa sababu magodoro tulishayaweka na kabla panya hawajashambulia, tunaweza tukafanya semina nyingine na nyingine na nyingine. Lakini siku hizi ikiwezekana ya condition. Wachungaji kwa sasa, sisi wachungaji wa sasa, maana na mimi nimekuwa wa sasa. Zamani tulikuwa tuhangaiki kuhusu maji ya kunywa. Yalikuwa hatuingizi gharama. Lakini siku hizi chupa kama mnavyoziona hizo chupa mna hiyo ni gharama. Maji ya kunywa na soda bei moja. Kwa hiyo hatukutani kutani sana siku hizi, tumekuwa waoga wa gharama. Lakini tumekutana sasa na semina hii imefanikiwa. Tuna haja ya kumshukuru Mungu. Wataalamu wetu hawa tulio nao ni wataalamu wetu kabisa. Hawapo hapa kwa ajili ya mishahara tu. Wataalamu hawa hakika wanajitolea sana. Tatizo labda ni sisi kuwatumia. Tumekuwa tukiwatumia labda kwa uchache, kwa udogo sana. Lakini ukweli wote wataalamu wetu hawa kama mlivyoona wakisimama mbele yenu hapa, wanafanya kwa moyo wa upendo kabisa, wanajitoa kabisa. Na kama alivyosema mkurugenzi hapa, sio walikuwa wanafanya walipe posho, walikuwa wanafanya mahali pengine wakifanya wanalipa posho, hapa wanafanya kwa kujitolea, kwa sababu wanawaona ninyi ni watu wao na wao ni watu wa nyinyi. Na niseme kwa lugha nyingine kwamba hii semina hii, moja kati ya kitu kilichojitokeza hapa, wataalamu wetu wamepata nafasi, wamepata fursa nzuri ya kujitambulisha vizuri kwenu. Kama mlikuwa mnawaona tu kwa nje, kwa mbali, kwamba hao ni wataalamu wetu, lakini sasa mmewaona vizuri zaidi kwa kile walicho nacho na kwa moyo wao wa kutoa walicho nacho na kutupatia. Kwa hiyo tumewafahamu. Na kuwafahamu huku maana yangu ni kusema kwamba sasa watumieni vizuri zaidi kuliko mlivyowatumia hapo zamani. Unaweza kabisa ukamuita Mgilwa, naomba uje. Unaweza ukamuita kabisa Kasembe, naomba uje. Mnaweza mkafanya huko, mkatengeneza mazingira mazuri. Wataalamu wetu hawa mkawaomba, mkamwambia mkurugenzi, tunaomba fulani aje. Na ofisi wataangalia namna gani wanaweza wakatekeleza jambo hilo. Wakati mwingine inawezekana rahisi tu, wanapokuwa na shughuli mahali fulani, basi wanamtoa mmoja wao kwenda mahali fulani. Wanaweza wakajitengeneza ili kuwasaidia, mwatumie. Na sasa leo hii nijivue kabisa, nijivue kabisa zile risala ambazo huwa mnaniandikia mnapokuja kwenye safari za kipaimara, tunaomba wataalamu waje, msiwe mnaniomba mimi. Sasa wamejitambulisha wenyewe, mmewaona, na bosi wao mkurugenzi ni huyu hapa. Mwambie moja kwa moja mchungaji, wachungaji ninyi ndio wateja wetu. Wachungaji sisi tunafanya kazi ofisini hapa kwa ajili yenu.
Kwa hiyo mnapokuwa na matatizo, mnapoeleza sasa, yeye ninyi ndio wateja wake. Kwa hiyo mtasikilizwa na misaada mbalimbali ya elimu na maelekezo mtapata. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunaifunga rasmi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.